Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitasema maeneo machache na nianze na swala la viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mtu ambaye anapinga swala la ujenzi wa viwanda kwa sababu inatusaidia sisi kuondokana na uchumi kama taifa, lakini kuondokana na tatizo la umaskini kwa mwananchi mmoja mmoja. Lakini hoja yetu hapa ambayo tunataka waziri wa fedha atuambie, hivi lengo la viwanda hivi tunavyojenga ni kwa ajili ya nani? Tunajenga viwanda hivi ili tuwe na viwanda vingi katika taifa hili, au tunajenga viwanda ili tuwasaidie wananchi wetu kuondokana na umaskini katika taifa? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, si mara ya kwanza nchi hii kuwa na viwanda, lakini vimekufa. Si mara ya kwanza nchi hii kuwa na ndege, lakini zimekwisha. Kwa hiyo swala sio kuwa na miradi mikubwa, swala ni kuwa na miradi mikubwa lakini endelevu, sustainable development projects. Sasa tuna mpaka leo miaka mitatu tunaimba sera ya viwanda, lakini hakuna hand out guideline ya nchi inayoeleza mkutadha mzima wa viwanda vitakavyosimamiwa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hivi akiondoka rais huyu akaja rais mwingine, hili swala la viwanda si limekufa? Kama tuna millennium ya 2025, kwa nini tusingekuwa na program ya taifa kama taifa ambao kila mwananchi na kila sehemu anayo inayoonyesha namna swala la viwanda vitakavyoendelezwa katika nchi yetu? Hauwezi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuendeleza viwanda kama hauna kodi stahiki ambazo zinasimamiwa kwa muda fulani ambao mwekezaji atawekeza. Sisi tunabadilisha kodi kila mwaka. Tunafanya trial and error ile tunasoma kwenye biology kwamba unatengeneza kaboksi alafu panya anaenda huku anakosa mlango, anaenda huku anakosa mlango. Ndio maana kila mwaka mnarekebisha sheria ya kodi. Kila mwaka mnakuja mnasamee kodi hii, mnaanzisha kodi hii. Kwa nini tusingekuwa na program ya nchi inayoonyesha kwamba ni kodi gani tuache kwa sasa ili tu invest wawekezaji, alafu ili watu waweze kuwekeza? Lakini mnafanya uwekezaji hamjabezi katika rasilimali watu. Hamjabezi katika rasilimali watu. Ukiangalia katika bajeti yako hakuna mahali popote wizara inazungumza habari ya ujenzi ya vyuo vya kati ili vijana wetu wanaomaliza form 4 waweze kupata ujuzi waende wakafanye kazi kwenye viwanda vyetu. Na ndio maana biaka mtajenga viwanda, lakini mtaanza kuomba vibali vya kupata expert kutoka nje kuja kufanya kazi katika viwanda vya nchi yetu, kwa sababu hatujawaandaa vijana kufanya katika viwanda. Maana yake viwanda tunakuwa tunajenga kwa ajili ya watu wengine, lakini si kwa ajili ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nilikuwa nasema asubuhi, nchi hii inazalisha zaidi ya vijana 300,000 ya kidato cha 4 kila mwaka ambao hawaendelei na kidato cha 5. Waziri wa elimu amenijibu kisiasa kwamba ataenda kwenye vyuo vya walimu ambapo mnaenda lakini hamwajiri. Na nyie sera ya elimu mnasema kuanzia miaka ijayo mnafuta kidato cha 4, kuanzia sasa shule ya msingi inafundishwa na watu wenye diploma. Hivi mtu aliyemaliza form 4 anaweza kusoma diploma kwa kuunganisha au mpaka aende certificate? Kwa hiyo ni muhimu tuwe na viwanda ambavyo tumeandaa vyuo vya kati na vya juu vinavyoandaa vijana wetu kwenda kufanya katika viwanda tunavyovijenga. Mheshimiwa Mwenyekiti, rasilimali kwa maana ya malighafi. Hakuna muunganiko kati ya viwanda na kilimo chetu na mifugo yetu. Bajeti mbili zimepita kwa hapa kwa Mbinde, tena baada ya kwenda kwa Patikokasa, bajeti ya kilimo na bajeti ya mifugo na uvuvi. Lakini Mheshimiwa Spika, mlitupa matumaini na kiti chako kilitupa matumaini Mheshimiwa Spika, kwamba wakati wa bajeti kuu serikali itasubsidize kule ambapo tulikuwa tumelalamikia katika kupeleka ruzuku na katika kusaidia uwekezaji katika sekta ya kilimo na mifugo. Nimesoma kitabu hichi, hakuna amendment yoyote ya kuiongezea bajeti wizara hizo. Hivi waziri wa kilimo atafanyaje kazi? Waziri wa mifugo atafanyaje kazi kama hana fedha? Kwa hiyo ni muhimu kama kweli mngekuwa mnatujali na mnataka kuunganisha sekta ya mifugo, kilimo na viwanda, mngeleta bajeti ambayo itasaidia kule wakulima wetu walime kisasa. Haiwezekani ukajenga kiwanda cha kutegemea kilimo cha msimu, kwamba unasubiri mvua inyeshe halafu mwenye kiwanda afunge kiwanda kwa sababu hamna mazao na hawezi kuzalisha kiwanda. Lazima tuwe na sustainable projects ambazo mwekezaji wa kilimo akiwekeza awe na uhakika wa kupata raw material mwaka mzima bila kutegemea mvua ambayo hatujui kama inanyesha au hainyeshi. Miradi hiyo iko wapi? Mwakati Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni mwaka wa 4 Mheshimiwa Spika, wa tatu. Serikali iliahidi kuleta miradi ya kimkakati.
Mpaka sasa tunavyoongea, sio Liganga, sio Mchuchuma, sio Engaruka, sio General Tyre, hata mmoja mwenyekiti haijamachua. Mheshimiwa Spika, ni agizo la serikali tangu tumeanza bunge hili kwamba tutakuwa na miradi hiyo ya mikakati. Liganga na Mchuchuma tulikuwa tunasikia siku ya nje ya bunge, tumekuja ndani ya bunge, mpaka leo hamjatekeleza. Miaka mitatu hii hata watumishi mmeshindwa kuwapandisha mishahara. Alafu mnasema mna control inflation. Hamja control inflation, imejicontrol yenyewe kwa sababu purchasing power hakuna. Wananchi hawana fedha. Kwa hiyo kama hawana fedha hauwezi kupima inflation kwa sababu hamna mtu ananunua. Mheshimiwa Spika, mimi naomba serikali tuambie, kwa sababu uchumi wa nchi hii haiwezi kujengwa na kila mtu kuwa mtaalamu katika eneo lote. Tunataka kama sisi tuna maono ya kuwa na viwanda, tuwape wataalamu watuandalie programu ya kuwa na viwanda katika taifa hili. Tuache hizi kauli za kisiasa za kutetea kitu ambacho hatuoni. Tunatamani kama ni viwanda kila mtu aone, sio mnatuletea ile viwanda 3,600 kwenye makaratasi, lakini mnatuambia tupelekeni site. Hamna ujasiri huo. Kwa nini? Kwa sababu mna politicize miradi mingi badala ya kuangalia uhalisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, swala sio kuwa na viwanda vingi. Swala ni kuwa na viwanda vinavyosaidia kubadilisha maisha ya wananchi. Hata kama tungekuwa na kiwanda kimoja kinachobeba mazao yote ya wakulima wetu, hicho kiwanda ni bora kuliko kuwa na viwanda 100 ambavyo vyote malighafi unaagiza kutoka nje. Mheshimiwa Spika, kwa ni muhimu tuwe na lengo la taifa kusaidia wananchi katika miradi hiyo. Mheshimiwa Spika, niseme jambo lingine. Mheshimiwa Spika, historia inaonyesha serikali zinapita. Serikali iliyopita ilikuwa inasema kilimo kwanza. Imemaliza, imeondoka, imekuja serikali ya viwanda. Kilimo kwanza hatujafanya, na tungefanya kilimo kwanza viwanda vingejengwa automatically kwa sababu raw materials zingepatikana vya kutosha na watu wangejenga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo hakuna mkakati wowote serikali imewekeza katika kusaidia kilimo. Naomba nishauri mambo machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu mpango kama anataka kusaidia taifa hili, serikali ilete mpango mkakati wa kusaidia sekta ya kilimo katika nchi hii ili iweze kuzalisha kwa tija. Kwa sababu mazao si mazao tu, lazima mazao yawe na ubora unaostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, wewe umefanya kazi kwenye industry ya utalii. Ukiangalia Arusha yote na kaskazini ambapo tuna utalii wa kutosha, tunaagiza nyama kutoka Kenya, tunaagiza material ya viwanda ya kule kwenye hoteli, hata nyanya kutoka nje. Ni kwa sababu uzalishaji wetu hauna viwango. Sasa kwa hiyo sio kuzalisha nyanya tu, sio kuzalisha matunda tu, lazima tuzalishe katika ubora unaostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya tatu kabla mpira hujapoa, mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.